Jisikia. Oh, money, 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 do. Meni kulu, meni kulu, meni mada jo. Kwenye penzi lako nimeibuka namba 4. Yo nikifika studio. Mambo yanakuwa ni hapa hapa. Yaani mwaka wa kuforce. Toto hilo. Acha nionyeshe unyama wangu. Kama yogurt vanilla ndo hili. Hey, rembo. Hello. Samahani.
Vipi?
Mambo, songea kiasi. Step 1, 2, 3, 4. Kia hapa.
Niambie.
Niaje?
Safi.
Nadhani itakuwa fresh tukianzia hapo kwa kujuana mwanzo. Mimi ni Brains, wala usiongeze kitu chochote pale, unaona? Sijui nikuite nani mwenzangu.
Mi naitwa Amani.
Amani. Yaani sura imetulia tu kama jina lenyewe.
Asante.
So Amani, lakini sasa leo nadhani ni ile siku. Naamua nikwambie ukweli. Unaona? Yaani mimi nimetokea kukupenda sana. Sijui unalionaje. Unajua nimekuwa nikikufukuzia kwa muda, lakini leo nimeamua nifungue roho. Nikaona hivi mbona nisiongee na binti tu mwenye ametulia hivi.
Unajifunika hivi.
Ai, wacha hiyo bana. Hebu tuende bana, tusije tukapotelea tukachelewa kuwahi nyumbani. Sijui mhudumu ako wapi, tutamuita aje au aje aone kama tumelipa au sio? Ndio hii hapa tumelipa au sio? Asante sana, tarudi tena. Oh, hii pia ilikuwa yetu. Asante kabisa. Bibi, twende nyumbani.
Asante kwa kunipenda, ila sijui ni upendo gani unayonipenda.
Mamelo, nini chenye uelewi hapo?
Nieke nielewe, kwa maana sijui ni upendo gani unayonipenda.
Haya fresh, tusipoteze muda. Yaani nimetokea kukupenda. Natamani tukuwe wapenzi, unaona?
Tuwe wapenzi. Wapenzi.
Mbona unawazia hiyo sana? Kwani imekaaje hiyo?
Mbona linakaa kuwa ngumu?
Madam, usikuwe na roho ya paka. Acha kufanya mambo yaonekane kuwa magumu.
Mwanzo kwanza mimi sikufahamu. Kwani unaonaje itakuwaje kirahisi rahisi hivyo mimi kukubali kupendana na wewe?
Mamelo, acha kuwa na roho ya paka. Kuhusu kujuana, mimi nitakupatia muda unijue, unifahamu venye unataka hivyo. Hata kama ni maskani utafika hivyo, unaona? Alafu, au sio?
Sawa, hamna tatizo. Kaa ni muda, kaa utanipa muda, itakuwa ni sawa. Hiyo itakuwa ni sawa.
Kwa hivyo umekubali Mamelo?
Yeah.
Haya, fresh. Hiyo tunaichukua kironaldo, sawa? Tunaichukua kironaldo, tunafunga na sawa. So ulikuwa unaelekea wapi huku mama?
Ai, nazunguka mtaani.
Mtaani.
No.
Kwa hivyo tunaweza nyorosha wote ama mimi nifike base afu tutaonana baadaye.
Ah, wewe enda tu.
Tuangalie muda basi.
Mbona hivyo? Kuna shida gani?
Mpenzi, haya ni mambo ya kawaida.
Na mbona ghafla hivyo?
Kwa hilo usihofu mume wangu. Hilo ni jambo la kawaida haswa.
Haswa nini? Kama ni jambo la kawaida, mbona sijawahi kuona wakati mwingine, saa hizi ndio ninaona?
Hapana Viki, huwezi kuelewa. Njoo nikueleweshe. Njoo mpenzi.
Unanieleweshaje?
Habari zenu?
Nzuri sana.
Yeah. Shida ni nini?
Daktari, nimekuja maana najihisi vibaya. Ndio maana nimekuja mume wangu ili tubaini tatizo ni nini.
Umefanya vizuri kuja mapema ili tupate kuona kama kuna shida katika mwili wako. Kwa hivyo wacha tuende kwenye vipimo, lakini unajihisi namna gani?
Kichefuchefu, kutapika kila mara.
Aha.
Yeah.
Okay. Panua mdomo. Okay. Macho. Ah. Kwa hivyo inaonekana tutafanya vipimo mara mbili, ya ujauzito na ya malaria pia, ili tuone kama venye unaendelea ama namna gani. Unaonaje?
Okay, pima tu tubaini chanzo ama shida ni nini.
Okay, wacha tuone, tuchukue vipimo ndio tupate kuona ile shida ako nayo.
Habari mchungaji.
Nzuri sana.
Unajua usinipake maji, unajua siku hizi sabuni zinaharibu mikono bwana. Sisi ni vijana bado tunashikashika videmu huku barabarani bwana.
Ah, sawa.
Imekuwaje hivi pastor unafua nguo?
Sasa
Wewe ni mtu wa kufua nguo kweli?
kijana, msitu huwa una wanyama wengi sana.
Eh.
Kabla hujaingia ndani, huwezi ukaelewa kama wapo ama wako.
Ndio.
Kwa hivyo wacha tukuje kwa lile ambalo limekuleta.
Mtumishi, kilichonileta hapa.
Eh. Mhm.
Najua niko na matatizo chungu mzima.
Mhm. Mm.
Najua mimi sina mzazi.
Mm.
Mama alifariki.
Mhm.
Na nimekuja hapa unisaidie mahali pa kujistiri.
Mhm.
Sijui kama unaweza nisaidia mtumishi.
Ah, makubwa hayo kijana. Na hivi niulize, kwa muda huu wote umekuwa ukikaa na nani?
Niulize. Mimi nakaa na mjomba. Na mjomba
Mm.
naona pia kama nitaki.
Kwa hivyo amekukana?
Amenikana. So ndio maana nimekuja nimekimbilia hapa kwako nisaidie. Nilikuwa naomba tu usaidizi tafadhali mtumishi.
Itabidi uende uweke mkojo hapa, enda weka mkojo hapa, alafu urudi. Kuna choo hapo nyuma hapo.
Sasa congratulations, naona una ujauzito wa mwezi mmoja. Well done. Na nafikiri ukienda ujichunge sana na usifanye kazi nzito. Lakini ndugu yangu, jua sasa jinsi ya kumtunza mke wako, maana mimba hii ni ya kwanza. Mimba ya kwanza yahitaji utunzi mzuri. Usilete kumkasirisha wala magombano. Kwa hivyo nitawaruhusu mkakae kwa amani.